Kwa mwezi uliopita wa Aprili 24, Jeshi la Polisi mkoa wa Songwe tumeendelea na operation na kuwashikilia watuhumiwa 424 wa makosa mbalimbali yakiwemo hayo niliyoyataja: ukatili wa kijinsia, makosa ya uvunjaji, wizi, mauaji, wizi kwa njia ya mtandao, cyber crimes tunaita, lakini watu wa kujifanya watumishi wa serikali na kugushi nyaraka mbalimbali za serikali kwa nia ya kujipatia fedha kwa udanganyifu, ukiukwaji wa sheria za usalama barabarani na kusababisha ajali na vifo. Tumekamata mwanaume mmoja mwenye umri wa miaka 41 ambaye pia huyu ni mwandishi wa habari mwenzenu, mkazi wa Magomeni, Dar es Salaam. Amekamatwa tarehe 13 Aprili. Amekamatwa huko wilaya ya Momba hapa kwetu Songwe, akijitambulisha yeye kwamba ni afisa wa usalama wa taifa, akipita huku na huku kuwalaghai watu mbalimbali ambao wanatarajia kuonyesha nia zao katika uchaguzi wa serikali za mitaa kwa lengo tu kwamba yeye ana uwezo wa kusaidia waweze kushinda katika chaguzi zao, na hivyo kujipatia fedha, na kwa wale ambao wamekuwa weak, ambao hawajiamini, wakawa wameingia kwenye mtego. Tumemkamata na upelelezi ukikamilika, naye pia tutamfikisha mahakamani kwa kujifanya afisa wa serikali, lakini pia kujipatia fedha kwa kuwalaghai wananchi. Lakini pia kumekuwa na malalamiko kwa wananchi kuhusiana na huduma za mikopo ya hizi SACCOS, microfinance, vikoba. Tumezoea kusema hii mikopo ya kausha damu. Kumekuwa na wafanyabiashara wa huduma hizo ambao wanafanya shughuli hizo bila kuwa na leseni, vibali maalum kutoka Benki Kuu ambayo ndio yenye mamlaka ya kusimamia hizi huduma, taasisi zote zinazofanya huduma za fedha chini yake. Na kwa kufanya hivyo wamekuwa wakifanya makosa ambayo ni kinyume na sheria, sheria ya mikopo, sheria namba 10, kuzitafuta hizo taasisi na kuwakamata wahusika wote ambao wanafanya biashara ya fedha bila kuwa na leseni. Kufuatia zoezi hilo, watuhumiwa 6 wameweza kukamatwa wakifanya shughuli hiyo ya huduma za kifedha bila kuwa na leseni, na upelelezi wa majalada yao unaendelea chini ya usimamizi wa mkuu wa upelelezi wa mkoa, na upelelezi utakapokamilika basi tutapeleka kwa wenzetu waendesha mashtaka kwa ajili ya kuwafikisha mahakamani. Kwa hiyo pia ni operation ambayo tumeifanya na tumefanikiwa kwa kiasi hicho. Lakini pia tumewakamata watuhumiwa wengine wanaume wapatao 6 waliokamatwa kwa tuhuma pia za kugushi nyaraka, ambao wao wanaandaa barua za watumishi wanaositisha ajira zao, wanaandaa forms za taasisi za kutoa fedha ya mafao ya wafanyakazi wanapostaafu, lakini na nyaraka nyingine binafsi kwa lengo tu la kutaka kujipatia fedha kwa taasisi isivyo halali, ikifanya kwamba watumishi wale wamestaafu ama wameacha kazi ili waweze kujipatia fedha. Kwa hiyo tulikamata watu 6 maeneo mbalimbali kati ya tarehe 22 hadi 26 Februari mwaka huu, na upelelezi ukikamilika mwezi huu watafikishwa mahakamani kwa ajili ya kutenda makosa ya kugushi kwa nia ya kuweza kujipatia fedha kwa njia ya udanganyifu. Pia kumekuwa na makosa ya uvunjaji. Kutoa wito kwa wananchi wote wa mkoa wa Songwe kwamba polisi ni jeshi lao, wasisite kutoa taarifa, na kwamba tutaendelea na mazoezi haya. Wale wanaofikiria kufanya uhalifu katika mkoa wetu, hiyo nafasi hawana. Na niwaombe pia na waandishi wetu wa habari, nyinyi mna uwanda mpana, mnapopata taarifa, ofisi ya kamanda wa polisi mkoa iko wazi kwa simu, kwa kumuona yeye personal, ili tuweze kusukuma gurudumu la maendeleo katika mkoa wetu mbele, mkoa usiokuwa na uhalifu, ili wananchi waweze kufanya shughuli zao za kisiasa, za kidini, za kijamii na za kiuchumi bila kubudhiwa na vitendo.